Chris.
Sawa bana, hiyo itakuwa baadaye. Tupo kwenye the interview hapa mpaka time za 3 kamili za asubuhi na bado tuko na Elizabeth Riziki kutoka MISA.
Riziki.
Ni mkurugenzi msaidizi, mkurugenzi mtendaji wa MISA Tanzania.
Mtendaji.
Karibu sana na tunaendelea na wakati tunaondoka hapa mwenyekiti uliacha swali.
Mwenyekiti aliacha swali.
Yeah, niliacha swali nafikiri nimkumbushe tu tena, ikitokea changamoto kwa wanahabari kutokuweza kupata nafasi ya kuweza kufanya majukumu yao, kutimiza majukumu yao, kwenu nitaka kujua tu mna meno kiasi gani au kuna kipi ambacho nyinyi kama MISA mnaweza fanya?
Tuendelee kutokea hapa.
Sawa, asante kwa hilo swali. Swali ni zuri sana kwa sababu MISATAN labda tu pia ni wabarishe kwamba ni taasisi ambayo ina mfumo wake ni membership, na membership yake ni kwa wadau wote wa habari, iwe ni taasisi ama mtu binafsi, mwanahabari na yeyote anayefanya shughuli zake katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kuwa ina nguvu ya watu na wadau wenyewe, meno hayo yapo. Na ikitokea kuna changamoto kama hiyo, sisi kama MISA tunaweza tukatoa tamko, tunaweza tukafuatilia kile kilichomkumba mwanatasnia ama chombo cha habari, alafu tukaangalia ni namna gani tunaweza tukampa nafuu katika ile changamoto. Ikitokea kwamba inabidi tushirikiane na wadau wengine wa haki za kibinadamu, haki za uhuru wa kutumia haki hizo kikatiba, basi tunafanya hivyo, kwa maana ya wakati mwingine labda anahitaji namna ya kuangaliwa kwa kipindi ambacho uchunguzi unaendelea na kadhalika, basi tunafanya kazi na wadau wengine ambao mara kwa mara yanapotokea haya, tunapohitaji labda ni msaada wa hifadhi, kifedha na kadhalika, basi tunaangalia namna gani tunaweza tukamsaidia huyu mwanatasnia ama huyu mwanahabari kuhakikisha kwamba anapata nafuu au majibu ya changamoto zilizopo. Hata ikitulazimu tunacheki pia na wanasheria. Tuna wanasheria ambao, taasisi za wanasheria ambazo tunafanya nao kazi. Kama kuna haja ya msaada wa kisheria pia tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunamuunganisha huyu mwanahabari.
Mimi nirudi pia, mlizungumza kwamba mnashughulika pia na masuala ya sheria na upo mswada wa mabadiliko ya sheria ya huduma ya habari imekuwa ikizungumzwa sana sana sana. Sasa wadau wamekuwa wakieleza kwamba sheria yetu kuna vijikasoro hivi, kuna vitu vinaonekana haviko sawa, wakati mwingine vinaonekana vinamenya mwandishi, vinamenya wamiliki, vinamenya uhuru wa habari kwa ujumla wake. Labda kwa Mtanzania wa kawaida, labda hizo kasoro ambazo zimekuwa zikibainishwa na hawa wadau wa habari, na nyie pia kama wadau wakubwa kwenye hilo, na nyie pia kuna tujivitu mnaona tumebanwa kwenye hizi sheria, labda mlikuwa mnatamani kupigia kelele zaidi.
Naam, tumeona na tumekuwa mstari wa mbele tukiungana na wadau wengine ama taasisi nyingine ambazo zinafanya uchechemuzi kwenye swala la uhuru wa habari, kupatikana kwa habari na kutoa habari. Kama mlishawahi kusikia umoja unaitwa CORI, Coalition for Organizations zinazopambania Access to Information. Kwa hiyo ni mjumuiko wa taasisi, wadau wa habari ambao kwa mwaka jana tumekuwa na majadiliano mengi na wizara na mamlaka husika juu ya kuchambua hizo sheria ambazo zinafinya uhuru wa habari, uhuru wa kupata taarifa na kutoa taarifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni mstari wa mbele, kwa sababu tunapoongelea uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na kupata taarifa, kama sheria zinakuwa sio rafiki, basi kuna haja ya kukaa tena na kuangalia namna gani tunaweza tukaziweka sawa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa umoja wetu, kwa sababu MISA kama MISA haikufanya yenyewe, imekuwa ikishirikiana na wadau wengine, kwa sababu tunahitaji kuonesha kwamba kweli wadau kama wadau wanaona maeneo haya yanazuia huu uchechemuzi tunaoufanya na hata maendeleo kwa ujumla, kwa sababu hata kauli mbiu ya mwaka huu kwenye World Freedom Press Day ni upatikanaji wa habari kwa ajili ya maendeleo.
Sure. Na wadau wengine.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya, tumekuwa tukiendelea na tutaendelea, kwa sababu kila leo unajua sheria zinatungwa na watu, lakini zinapokuja kwenye utekelezaji zikaja zikaonyesha hazileti kusudio lililoekwa hapo awali ama zinaminya upande mwingine. Basi tuna bahati serikali ya awamu hii iko sikivu na imekubali, mchakato umefanyika kwa kiasi kikubwa na tunatarajia litafikishwa bungeni na kufanya kukamilisha, na kama kuna maeneo mengine yenye dosari bado, kwa kuwa ni sehemu ya kazi yetu, tutaendelea kuyapigia kelele kuhakikisha kwamba uhuru wa habari na vyombo vyake na wanahabari, uhuru wa kupata taarifa na kutoa hauingiliwi na namna yoyote.
Nilitamani hapo Eliza kama tunaweza kuzipata walau hizo dosari, labda ni ipi, labda kwa uchache ni vitu gani ambavyo exactly mlikuwa mnasema hivi sisi tunaona hivi ndio vinakwamisha zile mbio za kusema tunataka kuwa na uhuru mkubwa zaidi wa vyombo vya habari?
Okay, kwa uchache wake sitaenda kwenye vifungu kama vifungu. Kwanza kumekuwa na sheria ambazo zinaminya labda mwanatasnia ama mtumiaji wa mitandao kuwa na uhuru wa kutumia, kwa maana ya labda kuwekwa fees kubwa, kodi kubwa kwenye kutumia. Lakini pia kwa upande wa vyombo vya habari, kwa mfano mambo ya leseni, inapokuwa leseni ni kila mwaka, sasa ukitaka ukuze chombo chako kwa maana ya wawekezaji na kadhalika, ni changamoto kupata mwekezaji ambaye atataka awe anaweka pesa kwa kuchungulia, yani hajui kama mwakani leseni itapatikana mara. Kwa hiyo pia inaleta pia changamoto kwa vyombo vya habari kupata resources ama rasilimali za kutosha kuendesha, kwa sababu wawekezaji wanashindwa. Sasa anajua nitawekaje ambapo sina uhakika. Lakini pia kwenye mambo ya ukusanyaji wa taarifa na utoaji wa taarifa, kuna maeneo ambayo yanaminywa kwa kuwekwa sheria kali, hasa inapokuja kwenye adhabu mbalimbali katika utoaji wa taarifa. Wakati mwingine inaweza ikawa ni kosa la kitaaluma ama la nini lililofanywa na mwandishi mwenyewe, lakini adhabu inapewa chombo kizima. Naomba ikumbuke kwamba chombo cha habari si tu kimemwajiri yule mfanyakazi, kuna wengine wengi, mpaka mfagizi, mlinzi, wote wanategemea kile chombo. Unapokuja kuwa na sheria ambazo zinaruhusu upande mmoja kuweza kufunga moja kwa moja, maana yake ni kwamba umewaumiza walio wengi kwa ajili ya mmoja. Au unakuta kuna sheria ambazo hukumu zake badala ziende kwenye mtiririko wa kusema angalau isipungue, angalau hukumu labda ni miaka 3, sawa, badala ya kusema kwa kosa hili basi hukumu yake isizidi miaka 3, inasema isipungue miaka 3. Sasa uzito wa adhabu unajikuta kwamba unategemeana na wakati na sababu nyingine nyingi ambazo pengine zinaweza zikawa ni za kuumiza. Lengo la kuwa na sheria na adhabu ni kuhakikisha kwamba watu tunaishi katika misingi ya sheria, maadili na kuhakikisha taarifa zinafika kwa wakati inavyotakiwa. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo katika vifungu ambavyo wataalamu wa sheria na wanahabari wenyewe walikaa wakachambua wakaona hiki hapa kiboreshwe. Adhabu ziwepo, lakini ziwe zina uwiano wa kosa, na pia vyombo navyo vipewe ile uhuru wake, kwa maana ya kupatiwa pia hata hizo leseni ambazo zinakuwa za muda mrefu kuruhusu uwekezaji, maana uchumi pia wa vyombo hivi unategemea sana uwezekano wa wawekezaji kuweka pesa zao kwa uhuru zaidi.
Fedha zao, okay. Mkurugenzi, nilikuwa na tafakari kitu kimoja. Nafahamu leo tunazungumzia haya kama ni matokeo ya kile ambacho tayari kilifanyika huko nyuma, lakini nafahamu huu mchakato tunazungumzia kama sheria, moja kati ya wadau wa muhimu ni MISA. Ushiriki wenu ukoje kwenye mchakato hasa zinapotungwa sheria kama hizi, ili tusiingie sasa katika mchakato na kuanza kufanya marekebisho, kuanza kufanya advocacy na vitu kama hivyo? Kwenu ushiriki ukoje kama MISA, kama wadau?
Okay. Ni moja ya mapendekezo ambayo tumeyaweka kwenye mabadiliko ya sheria za habari na upatikanaji wake, kwamba ni vizuri watunga sheria wanapofanya vitu kama hivi washirikishe wadau wa habari, kuwashirikisha jamii kwa ujumla wake. Inawezekana kwa kiasi fulani vilikuwa vinafanyika, lakini ni kwa kiasi gani hatuwezi kusema, kwa sababu kama haya yanatokea baadaye wadau ndo tunakuja kulalamika, maana yake inawezekana kabisa kulikuwa kuna pengo. Sasa sisi kama MISA tupo tayari, ni ule tu utashi na utayari wa watunga sera na sheria kualika wadau mbalimbali, na MISA lazima tutashiriki tutakapokuwa tumeitwa, na ndio maana tuna moja ya vitu ambavyo tunafanyia uchechemuzi pia ni kuhakikisha kwamba ushiriki wa wadau unakuwepo kuanzia mwanzo ili kuepuka haya yote yanayotokea sasa hivi.
Eliza, mtaniambia nyie MISA mnaamini nini kwenye hili? Nishawahi kusoma kwenye baadhi ya maandiko watu wakawa wanasema ni ngumu chombo ambacho kinasikiliza mashauri yenu chenyewe kinatoa hukumu chenyewe wakati huo kinakusimamia. Wakisema labda pengine wao kuwa chini ya mwamvuli mmoja. Nadhani unanielewa kwamba ukikosea anayekusikiliza anayekuhukumu ni mmoja. Nyie MISA mnasimama vipi kwenye hili?
Kwenye hilo nalo ni moja ya eneo ambalo katika vile vifungu vilivyopo tunavyotaka vibadilishe, manake kupelekea huko ni kwa sababu kuna sheria inayoelekeza hivyo. Tunataka ibadilishwe kwa sababu kiukweli kuna changamoto kwa sababu inategemeana na ni eneo gani. Ndio maana tunajaribu kuangalia, unaona wenzetu wa sheria wana niseme ni mabaraza ama ni wana council ambayo inaweza ikaweza kurekebisha, kutoa adhabu, kufutia leseni na kadhalika, endapo mtu mwanasheria labda hatoweza kukidhi kile kinachotakiwa kufanywa kwa mujibu, kwa maana ya maadili na taratibu za kisheria, na inaaminika na serikali na inafanya kazi yake kwa uhuru sana, na ni moja ya council ambayo iko very strong Tanzania. Sasa na sisi watu wa tasnia ya habari tunatarajia kutokana na maboresho yatakayofanyika, na tunashukuru kwamba serikali imeyapokea vizuri. Yes, tunatarajia nao wabunge na watapata sauti kuona hiki kitu inabidi kifanyike ili kuweza kuruhusu utekelezaji wa shughuli za kihabari kwenda sawa na kusimamiwa katika uwiano sawa, badala ya kumpatia mtu mmoja ama taasisi moja kofia zote, ambayo inaweza ikaleta hali ya kutokuleta uwiano sawa. Na hasa pia unaweza ukasema pia tunakuwa tumemlimbikizia majukumu ambayo pengine kibinadamu kuna kuteleza, kuna nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo katika uchechemuzi wetu.
Haya, tuko na Bi Elizabeth Riziki. Kubwa zaidi sisi tunazungumza kuhusu masuala ya uhuru wa vyombo vya habari, si ndio?
Yeah, tulikuwa na swali kule kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Na mimi ndo natafuta hapa aliko.
Sawa.
Haya.
Maswali mengine tunasema
Swali lenyewe lilikuwa nasema kuelekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari, ni jambo gani unatamani lifanyiwe kazi kwenye uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kutoa maoni? Huyu mmoja anaitwa Boots anasema pasiwe na mipaka kwenye mtu kuongea kama mtu jamani. Sasa unataka kutukana hii sasa hii nakujibu mwenyewe. Sikupelekea nakujibu kwa.
bwana.
Ukiwa mtu unataka kutukana, hapana. Sasa kwenye kutukana sheria inaelekeza kwamba ukimtukana mtu ni defamation case.
Usimfanye mwenzio akajisikia vibaya.
Kwa uhuru wowote una mipaka. Kwa hiyo kama unadhani uhuru ambao unapiganiwa ndugu yetu Boots ni uhuru wenye mipaka.
Sheria iwe wazi. Mtakuwa jamii gani?
Ukimtukana tu mtu, ukimtuhumu tu mtu ni defamation case.
Hamna adabu.
Da Elizabeth, unataka kujazia kitu hapo?
Labda tu kuongezea kwamba unajua unapoongelea uhuru wa habari ama uhuru wa kujieleza, kumekuwa na mkanganyo mkubwa sana wa kuelewa hiyo kauli ama hiyo dhana, kwa sababu kila jamii ina mila na desturi zake, ina maadili yake. Kwa kuwa una uhuru wa kujieleza, huwezi kwenda kwenye kikao cha wazee, wewe ni kijana, ukaibuka ukaongea bila kupewa ruhusa, kwa sababu tu una uhuru. Kwa hiyo kuna huo mkanganyo, kuna haja wadau wa uchechemuzi wa uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza hasa, na ndio hapo ambapo pia sasa tunataka tuje tufanye kazi vizuri na wadau wengine kuangalia nini hasa maana ya uhuru wa kujieleza, nini hasa maana ya uhuru wa habari, kwa sababu kutokana na ile niongelea swala la digital world, hii mambo yanaenda kidijitali, unachokiona ugaibuni basi unadhani kinaweza kikafanyika na hapa nyumbani, wakati kwa sasa tunasahau kwamba tuna maadili yetu, tuna sheria zetu, maana vyote vinabidi vianguke kwenye sheria mama, katiba.
Nadhani tunaweza kaenda sawa sawa.
Hakuna aliye juu ya katiba, hakuna aliye juu ya sheria. Kwa unapofanya uhuru wako hakikisha kwamba uvunji sheria na
Haugusi uhuru wa mtu mwingine.
kwa hiyo labda niongeze tu hapo hilo.
Sawa. Basi kwa neno la kumalizia, Bi Eliza kutoka MISA, ujumbe kuelekea kwenye siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Ujumbe ni kwamba tunapoadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, siku ya uhuru wa vyombo vya habari kimataifa ni siku ya kumbukizi ya mwanzo wa uchechemuzi wa kuruhusu kutupatia wote kwa ujumla wake, maana kuna wanahabari na waandishi wa habari. Yeyote anayepata taarifa au anayeweza kutoa taarifa basi ni sehemu ya kazi hii ya habari. Tukitambua wazi tupo kwenye dunia ambayo mtandao ya kijamii inafanya kazi kwa spidi kubwa, watu wanatengeneza pesa, wanatengeneza umaarufu, lakini tusisahau tuna maadili yetu ya Kitanzania. Na ndio maana kauli mbiu ya mwaka huu tunasema kuundwa kwa mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama kichocheo cha haki nyingine zote za binadamu. Lakini lazima tukumbuke tuna mipaka yetu, tuna mila, tuna desturi zetu, na hata wanaopenda kuwa waandishi wa habari, kwa maana ya wanaitwa siku hizi citizen journalists. Mtu anaamua kuwa na namna za kuweza kuhabarisha kupitia mtandao wa kijamii. Tusisahau kwamba kuna kesho, maana tunavyoongelea future ni kesho. Tanzania ya leo inatengenezwa, Tanzania ya kesho inatengenezwa leo. Hivyo basi tutumie nafasi tulizonazo na uhuru tulionao vizuri kuhakikisha maadili yetu, uhakika wa taarifa. Kama huna uhakika wa taarifa usitoe, kwa sababu kuna changamoto kubwa sasa hivi ya misinformation ama taarifa ambazo hazijakaa sawa. Hivyo tunapoelekea kwa maadhimisho haya, tukumbuke uhuru wa kujieleza ni kichocheo cha haki nyingine zote, lakini lazima tuiandae kesho yetu. Ndio maana tunasema shaping a future of rights, freedom of expression as a driver of all other human rights.
Sisi tunakushukuru sana Eliza. Asante sana kwa kufika, mkurugenzi kutoka taasisi hiyo ya MISA.
Asante.
Mambo ni mazuri kwa kweli. Sisi tunakushukuru sana kwa kufika hapa.
Haya, ni somo kidogo.